Neema,
Sema, uone kama na kazi.
kuna meseji yako.
Simu yangu nani kwa ushi? We! We baba, vipi? Unakera kwa kweli.
Unaongea na sina.
Wewe hapo usijielewa. Naomba mkome mme wangu. We, mkome siku nikikukamata we nikakushika hapa kwenye kidole, yaani kwenye kiganja chako utanitambua.
Acha niongee na mpenzi wangu. Wewe shida nini? Eti mume wangu, mume wangu angedanga.
Neema. Neema.
Sema, uone kama na kazi.
Sister, nimemsikia shemeji karudi.
Lipo ndani.
Ina maana leo hakuna kula au?
Kula? Kwani wewe unaona mimi nimekaa kwenye majiko?
Nauliza mke wangu. Leo hakuna kula?
Wewe unaona nimekaa na masufuria hapa, nimekaa na majiko jamani. Mbona uko hivyo wewe baba? Kwani ulikozunguka kule jamani, hujaona hata vigenge tu vidogo wanavyouza hata vinani ukakaa tu ukala. Jamani, yaani inapokuwa na kuona sasa hivi ukigonga mlango, yaani mpaka nawaza. Yaani unakera. Unajua kukera? Jiko ile pale kaingia upike.
Okay, nashukuru.
Asante. Wasalimie huko.
Neema.
Nini? Jamani, wewe upate hata usingizi hata mara moja ukasema wewe upumzishe mwili. Sasa tunaitaita tu wenzi, sio wakati wa kulala.
Samahani. Kuna meseji yako.
We. Simu yangu nani kwa ushi? Naomba yaani ushie hapo. Sema shika simu yangu. Tena iwe mwanzo na mwisho kabisa. Haya kuhusu mambo ya huyu.
Lakini Neema, kwani mimi nakosa gani kwako? Mbona nashindwa kukuelewa Neema? Mbona nazidi kubadilika kila siku?
Unataka ujue kosa? Nakuuliza, unataka ujue kosa?
Lakini Neema,
We, baba, nyakati za joto hizi. Tusitiane kalaa. Yaani nyakati za, yaani sasa hivi usiku wa kulala mtu kupumzisha nini? Akili.
Neema, lakini tambua wewe mke wangu ndio.
Kwa hiyo nani kwani nje si na watu wameolewa wameoana lakini wanafanya mambo yako ya kipuzipuzi wanawafanya wewe. Kaa. Niache mimi nisinzie mimi tena niwaze ya kesho sio anamkaje. Ndio kitambuka na kibwagizo gani? Sijui hata.
Kala jamani, hauna hata ustaarabu hata kidogo. Jamani lala, jifunike mwenyewe kama unaona shuka zuri kujifunika. Jifunike baba, ukibidi ufunike sura. Tena unatia tia kala wenzio jamani. Watu wengine mbona hamna ustaarabu jamani? Ah. Unaona kabisa hapa mimi mwenzio hapa nipo mtandaoni jamani, naangalia mambo yangu. Sitaki kalaa jamani, uelewe. Ah. Jamani, yani hata unavyonigusa, yani unavyonishika tu yani nasikia ni kero. Yani nasikia unanikeleketa, yani unanikwaza. Baba, hebu naomba ulale. Kama ulale, una usingizi, jaribu kuangalia kageti keupe. Watu wengine wana vichwa vigumu, kile ulichomweleza hata asikia. Nafikia analamba limao yani kwamba hivi limao kilamba hii utalainika. Kwa limao tangu lini ikawa laini kwenye ngozi? Ah, unakera kwa kweli. Ah, hata najuta.
Neema, sikiliza, nisikilize. Neema, Neema.
Nini bwana? Unakera bwana. Ah.
Hiki kitu unachonifanyia kweli nimekuoa au umenioa?
Ndoa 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 ndoa. Ndoa zipo nyingi huko nje, watu wanaishi kwa namna hiyo, watu wanaishi kwa msingi yao. Kwa hiyo jamani, hata usishangae wala usione taa. Mimi nipo busy hapa, niko kwenye mtandao mwenzi.
Neema unanitafuta. Neema unanitafuta. Neema unanitafuta. Njoo hapo lala. Neema. Nini maana ya ndoa?
Baba unakera baba, sulale. Eh. Lazima.
Ingekuwa wewe ndio mwanaume ungeweza kupata usingizi. Angalikuwa wewe nimekuoa, nimekuleta hapa nyumbani kwangu uweze kukaa na mimi, uweze kuishi na mimi. Leo una thubutu kabisa kukimbia kitanda chako.
Kelele.
Sio kelele, Neema nahitaji kukijua mimi ni mume wako. Neema, njoo ulale hapa kitandani.
Wewe baba, umetuchosha jamani. Kelele. Punguza jamani kuongea jamani, sasa usiku wa kupumzika watu na mambo mengi vichwani. Eh, hebu lala basi. Ndoa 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 jamani. Hata ndege naye kaolewa. Usisumbue mimi, usinitie hasira sasa hivi. Nikajikuta nakosea bure.
Neema, jua mimi mume.
Eh, mume ndio.
Baby.
Nilikuwa naisubiria simu yako kwa hamu sana mpenzi wangu.
Kwanza ulikuwa unaongea na nani?
Acha wivu basi. Nilikuwa nampigia mama simu hapa.
Sio wivu, huu ni usiku, muda wa kupumzika.
Wewe kahaba usiyejielewa.
Kubwa.
Kahaba usiyejitambua, usiyejua hata jina lako. Niambie, mwizi wa meza watu, kumbe ndio unamtia kiburi eh?
Pole bibi, tena usiongee kaa chiriku mjinga.
Sawa mama eh, mi mjinga.
Akaja kwangu upo bibi wewe.
Jinga nini? Kaja wapi? Sasa hivi iko wapi? Eh?
Kashachoka mboga moja.
Mama yangu eh, kachoka mboga moja, kachoka mboga moja, kachoka mboga moja angekuwa hapa. Sasa umekaa huko na umwa mbu, hujui hata mwanaume yuko wapi? Eti unajifanya afu wewe mama wewe, sikiza nikwambie. Naomba mkome mume wangu we. Mkome siku nikikukamata hapa kwenye kidole, yaani kwenye kiganja chako utanitambua.
Kunichekesha.
Ndio nimeshasikia stori zako. Ah, si nini?
Angelikuwa anakupenda asingenipangishia chumba na akaniwekea furniture zote ndani. Upo baba? Upo mama wewe usiojitambua.
Asante.
Kwanza unadandia dandiaje simu za watu usiku kama huu? Acha niongee na mpenzi wangu. Wewe shida nini? Eti mume wangu, mume wangu angedanga. Angekuja.
Eh?
Umemaliza?
Ndio ujue vya kumtunza mume.
Umemaliza wewe usiyekuwa na haya, umemaliza?
Ulipokuwa unaanza nilikutaarifu?
Muona hata kuongea uwezi, mshenzi mkubwa wewe, hata una haya.
Aha, kumbe siwezi kuongea. Sasa kama siwezi kuongea, nimeongea tena mume wako mpaka amekuwa na mimi hapa. Eh?
Sasa nisikilize.
Hujitambui mwanamke, jitambue.
Acha kuongea kama umemeza spika upo.
Utakuwa kulelea vijukuu sijui vitoto. Ha, utakoma.
Usiongee sana kama umemeza remote. Tunaelewana eh? Mimi naongea kwa, yani naongea kwa mpango, alafu naongea kwa limit. Yaani sasa mimi ninachokuambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kusikia simu yako ikipigwa. Tena ninachokwambia wewe na huyu mtu wako, nitawafanyieni kitu kibaya ambacho hamwezi kuamini. Tena naomba mama jiangalie.
Nisikilize. Nisikilize tena,
Ndio hivyo.
Neema, Neema, Neema.
unisikilize kwa makini sana.
Nini? Hakuna
Hakuna
Nakwambia wewe bibi wewe, sikiliza wewe.
sana bibi wewe utakuwa nyumbani kwangu.
Siku ndo yangu yani siku ndo yangu iki nani ikiingia mashakani, utanijua mimi nani. Nakwambia hivi utanijua mimi nani. Sio kwa
Sijui vizuri nakwambia, ole wako nikutane na wewe barabarani, nitakutoa macho upo. Tena nitakutoboa macho.
mshenzi wewe. Tena ishia hapa hapa na ukome kabisa.
Hey, muone kwanza unatahaya mwanamke mzima, nyoko nyoko nyoko
Wewe.
Bebe, bebe, bebe.
nyoko.
Nakwambia hivi, yani huyo mara yako utakuja nimfanyie kitu kibaya wewe. Utakuja nimfanyie kitu tena naona nyie hamnijui. Sasa subiria. Nitakuja nimkomeshe. Nakwambia nitakukomesha wewe pamoja na huyo mtu wako.
Hivi wewe kwani wewe shida yako ni nini? Ni yako ni nini? Eh?
Kwa hiyo mambo uliyofanya yote umeona hajakutosha. Umeona paka unioneshee kwa hicho mwanamke chako sijui kimekaaje, sijui kikoje. Kwa hiyo umeona mambo yote unayofanya humu ndani, umeona hadi umeona haitoshi sasa. Yaani umeona sasa univulishe nguo, yaani univunjie heshima sasa, yaani univunjie heshima. Mtoto wa watu, yani shida gani mwanaume unajiamini? Eh?
Hivi nikuulize swali moja au kitu kimoja. Hivi unakumbuka
Haikupaswa hata uulize kwanza, ilipaswa tu uulize.
nilipokupa simu yako, unakumbuka Kiswahili nilichokitumia au maneno uliyonitamkia?
Hata kumbukumbu sikuwa nayo.
Okay, sawa. Hamna shida. Wewe si fundi. Ila aelewa. Umeanza, utamaliza.
Umenivuruga baba. Fanya unavyoweza.
Fanya unachokiweza.
Fanya baba.
Okay, sawa. Si umeanza?
Ndio.
Utamaliza.
Sawa.
Sisa, kuna nini hapa?
Na wewe kitendo cha kuingiza humu ndani, tangu lini ukaanza kuingia ndani mwangu? Nimo uchi nimelala mtoto wa kike, yani hivi hebu umewaza kwanza kabla ya kufanya hivi.
Koma! Tena heshimu. Haya ni maamuzi yangu.
Maamuzi gani? Hivi anaingiaje dadake yuko uchi, niko kifua wazi?
Haya ni maamuzi.
Je, angenikuta humu nimevaa tu nguo za ndani. Anaingiaje? Au unataka nawe tuole wote? Unakaaje humu ndani? Unaingiaje humu ndani kwa sisteri wako bado yuko uchi? Asubuhi asubuhi.
Huyu hana kosa. Mwenye makosa ni wewe.
Kosa langu liko wapi? Atoke nje. Dogo nasema nenda nje.
Neema, naomba tuelewane.
Nakwambia nenda nje.
Neema.
Toka nje. Nasema toka nje. Nakwambia toka nje. Toka nje. Toka nje nakwambia nenda nje. Nenda, nenda, nenda.
Sugar. Dada yako akuninyima unyumba mimi. Dada yako wa kuninyima haki za ndoa za msingi. Dada yako wa kulala mzungu wa nne na kapipi na mume wake mimi. Chuga. Lipi kosa langu? Mahali nimetoa. Ndoa nimefunga. Familia yangu inajua kabisa kama mimi naishi na mke wangu. Nini maana ndoa?
Punguza hasira shemeji, punguza hasira.
Kapipi, mimi ndo wakunipiga wewe. Wewe ni wakunipiga kabisa, wewe ndo kunipiga kofi mimi. Yaani mimi nimekukosea nini mpaka unanipiga kofi?
Nini maana ya furaha ya ndoa mke wangu? Angalikuwa
Unanipiga, nimekufanyia kosa gani mpaka unanipiga? Kwani ni vibaya mimi kumwambia wewe atoke nje? Kwanza angeacha mambo yetu humu ndani tukaelewana sisi wenyewe. Kinachomuingiza humu ndani. Alafu unaona kabisa mtu niko uchi. Kwani unamuingiza mdogo wangu ndani? Kwani unanifanyia mambo ya ajabu unanipiga?
nisikilize. Neema, tena fungua kinywa chako na kunisikiliza.
Hakuna taratibu yoyote ya kufunga ndoa au ya kuishi na mwanamke ambayo sijaikamilisha.
Dogo, naomba utoke nje usikize kubwa.
Kelele! Kelele!